Amani iwe juu yenu. Asante sana. Nashukuru sana kwanza waandishi wa habari ambao tumeungana na sisi hapa hii leo. Lakini kwanza kitu ambacho tumekifanya hii leo inaweza ikawa ni tofauti, ila si tofauti sana kwa sababu timu yetu sisi ni timu shirikishi, na niseme tu kwamba ninawashukuru sana viongozi wetu waliopita na wameitumikia hii club. Kwa bahati nzuri tunao wachache hapa, lakini na wengine ambao hawakuwahi kufika. Nimepata apology note kutoka kwa mzee Ismail Aden Rage, ndugu Idi Kajuna ambaye alikuwa makamu mwenyekiti, ndugu Godfrey Kaburu Nyange, naye vile vile walitamani sana wapo hapa, lakini kwa bahati nzuri wamebanwa na majukumu mengine na mwingine yuko nje ya nchi, Salim Abdalla, lakini naye vile vile ana shughuli nyingine anafanya, pamoja na Idi Kajuna ambaye naye amesema anajitahidi kuwahi kufika hapa. Kwa hiyo sisi timu yetu ni shirikishi. Hatuna utawala wa kiimla wala utawala wa kisultani. Kila mtu ambaye ana nafasi ya kushiriki na kuisaidia timu anashiriki. Hawa wote mnaowaona hapa na wasioonekana hapa wanatumia gharama zao, muda wao kusafiri na timu kila tunapoenda nje na mikoani. Mmemuona Mzee Azimu, Mzee Dalali hapa amezungumzia hilo, Swedi mechi zote za nje anakuwepo na wengine ambao tunasafiri nao. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lingine ambalo tumelisema hapa na wajumbe wenzangu wa bodi wamelisema, tumefanya vikao tangu tumerudi hapa na tumeshirikiana na mwekezaji ndugu Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wetu wa board, kuandaa mipango na utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwenye mechi yetu. Kipekee nitoe shukrani za dhati sana kwenye jumuiya za Watanzania Algeria wakiongozwa na Mheshimiwa Balozi wa Algeria, wa Tanzania nchini Algeria ambaye anasimamia na Tunis, Watanzania wanaoishi Tunisia, Watanzania wanaoishi Angola, Watanzania ambao wanaishi Botswana. Lakini juzi kwenye mechi yetu dhidi ya Al Masry liliongezeka jambo, kwa maana kwamba tulipata wa East Africa, kwa maana ya wa Zambia, wa Congo, Warundi, wa Kenya, Wanyarwanda, lakini zaidi walikuwepo wa Ghana, wa Nigeria ambao walikuja kuiunga mkono timu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Egypt ambaye hakulala, tulikuwa naye muda wote. Balozi wa Kenya nchini Misri ambaye tulishirikiana naye, pamoja na jumuiya ya wa South Africa ambao wanasoma pale Misri. Kama mlivyoona, mlishuhudia uwanja almost nusu ya jukwaa ulikuwa umejazwa na timu ya watu ambao walikuwa na support timu ya Simba. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana kwa support hiyo, kwa sababu tunaweza tukawa si wenye shukurani tusiwashukuru. Lakini kama tulivyosema awali, hii timu yetu ni ya jamii. Watanzania wote tunaomba, wengine wananipigia simu kwa kupongeza na kushukuru kwa kumwalika Mwamposa, lakini si yeye. Tumemwalika yeye, tumewalika na viongozi wa taasisi nyingine za dini, kwa sababu hii ni timu ya umma wa Tanzania na jamii nzima ya Wanaafrika Mashariki na Waafrika wanaiunga mkono. Kwa hiyo tumemwalika yeye na mashehe na viongozi wengine wa dini. Tutaendelea kuwataja kadri ambavyo wataconfirm ushiriki wao. La mwisho, si kwa umuhimu, sisi tunapambana. Tumesema hii ni robo finali ya 8 almost tunashiriki na tumeshashiriki finali tukiwa na mzee wetu Azim Dewji. Kwa bahati nzuri au mbaya, viongozi wenzio wakati huo wametangulia mbele ya haki, lakini tunasema tu kwamba si mara yetu ya kwanza. Tumeshiriki nusu finali miaka ya 70, tumeshiriki finali miaka ya 90, lakini tunaamini kwa uwezo wa Mungu safari hii tutashinda tena kuelekea huko, na hatupo kwa ajili ya kushindana au kubishana na yoyote. Sisi tuna concentrate na mambo yanayotuhusu, wacha wao wahangaike na mambo yasiyowahusu. Lakini muhimu zaidi, hatutaki kutishwa na mtu. Hii timu imefika kwa jitihada za wanasimba wote Wachezaji, management, uongozi pamoja na kila mmoja ambaye ameshiriki kuifikisha hii timu hapa. Kwa hiyo hivyo vitisho vyao wala havitusaidii kitu chochote. Kimsingi wito wetu ni kwa wanasimba na Watanzania wote tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaiombea dua timu yetu inafanikiwa kuingia katika hatua zinazofuata. Niwashukuru sana na niwatakie heri kila mmoja katika maandalizi ya mchezo huo. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie heri katika mechi hiyo iwepo na tuweze kufanikiwa. Lakini kwa uzito wa kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia pamoja na viongozi wa serikali ambao wamekuwa wakituchagiza kutupa moyo na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwa ajili ya timu yetu. Asanteni sana na nawashukuru sana wote mliokuwepo hapa pamoja na waandishi wa habari. Asante sana.
Mwenyekiti, utaendelea kusalia hapo hapo. Kama kuna maswali tupokee maswali matatu, na muulizaji basi aseme swali lake analipeleka ama analiaddress kwa nani. Matatu tafadhali.
Umetuelewa?
Mmeelewa eh?
Yupo mmoja anataka kujua gari yangu inawaka au haiwaki.
Kwa hiyo huyo afuatane na yeye kwenye parking.
Tafuatana naye.
Tangaza kabisa na mgeni rasmi.
Amesha confirm kwa sababu mkuu wa majeshi sasa sijajua kama confirm.
Basi tuiache.
Tunawashukuru sana. Kwa hiyo tuwatakie heri na tuwaombe tu tuendelee kushirikiana. Tunaamini kabisa kwa uwezo wa Mungu tutavuka hapa tulipo kuelekea kwingine, na tunawakaribisha sana. Ahmed hapa alikuwa ananikumbusha habari ya mgeni rasmi. Tutamtangaza kesho kwa uwezo wa Mungu tutakapokuwa tumekamilisha taratibu zote.